Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika kufundishana, kuelekezana na kupeana faida mbalimbali zinazopatikana kupitia neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kupitia mimea mbalimbali na miti mbalimbali tunaoishi nayo na inayotuzunguka katika jamii. Sasa leo inshallah tutakwenda kuangalia faida zinazopatikana kupitia mti mmoja wenye majina mengi sana. Mti huu una majina mengi kutokana na mambo yake yalivyo na wakazi wa eneo hilo wanavyoufahamu au kuupa cheo kulingana na yale mambo ambayo mti huu una uwezo wa kuyafanya. Wengine wanaita mkata kesi, wengine wanauita mvunja hukumu, wengine wanauita mvuma nyuki, wengine wanaita mvunja jabari. Kwa vile utakavyokuwa unaufahamu wewe kwa jina lako uko ulipo, basi ni hivyo hivyo, ila mti wenyewe ndo huo unaonekana katika picha. Ni mti mmoja maarufu sana na unapenda sana kuota katika tambalale. Haupendi kuingiliana sana na miti mingine kwamba wote ndani ya kichaka labda, hapana. Ni mti ambao unapenda kuota katika maeneo ambayo yenye uwanda wa nyika, vile vile kwenye tambalale, hususan kwa wale wanaoishi maeneo ya Zanzibar au visiwani. Huu mti ni maarufu sana na huu mti unaota maeneo mengi. Lakini pia wale wanaoishi maeneo ya pwani, katika uwanda wa mabahari au maeneo ya maziwa, basi mti huu pia unapatikana. Lakini mti huu unapatikana na nyanda za juu kwa yale maeneo yenye na milima, lakini kuwa na majani yale ya wastani yasiyokuwa marefu zaidi au yenye imebeba na vichaka. Kwa mti huu unabeba umaarufu sana wa kuitwa majina mengi kulingana na kazi zake ambazo huu mti unazifanya. Una mambo mengi sana huu mti, una uwezo wa kumfanya mtu akapata mvuto wa kupendwa katika mahusiano au katika jamii. Vile vile mti huu una uwezo wa kumfanya mtu akapandishwa cheo kazini au kuthaminiwa. Mti huu pia una uwezo wa kupata mvuto wa mwili, kumfanya mtu ana mvuto wa mwili na kukubalika katika mambo yake mbalimbali. Vile vile mti huu una uwezo wa kutibu tatizo la vitu kutembea tembea mwilini, vile vitu vya kishirikina, mfano umetupiwa majini au una uchawi unaotembea tembea mwilini, una uwezo wa kutibu. Lakini vile vile mti huu una uwezo wa kuzima kesi, na ndio jina hili la mkata kesi au mvunja hukumu umepata huu mti umaarufu wake. Lakini vile vile mti huu una uwezo wa kuweka kinga ya nyumba au sehemu yako ya biashara. Na mambo mengine mengi tutaendelea kuiangalia kupitia mti huu. Twende pamoja katika darasa hili, utajifunza mengi mazuri na atakayo kusaidia kupitia mti huu wa mvuma nyuki, mkata kesi au mvunja hukumu. Na hili jina la mvuma nyuki mti umeulipata kutokana na umaarufu wake, kwamba huu mti utakapokuta katika hayo maua yanaonekana meupe hapo, lazima utawakuta nyuki wengi wanautembelea mti huu. Kama sio nyuki basi vipepeo au wale wadudu wenye wanapenda kunyonya asali kwenye maua mbalimbali. Sasa nakukumbusha tu kama we ni mgeni katika chaneli hii au ndo mara yako ya kwanza kuiangalia chaneli hii, na kusii tu usubscribe katika hayo maandishi yanaonekana mkono wako wa kulia kwa chini hapo, ili uwe mwanafamilia. Utakapokuwa mwanafamilia, basi utakuwa umejihakikishia kupata darasa zangu kwa uhakika, lakini vile vile utakuwa unapata darasa kwa njia nyepesi, kwamba kila napotoa somo wewe unalipata moja kwa moja katika simu yako, unapewa taarifa. Na utakapo subscribe au maandishi ukiyabonyeza, basi itatokea alama ya kengele, nayo yenyewe uibonyeze ili upate taarifa kila ninapokuwa nimetoa somo jipya. Lakini vile vile kwa wale wenye wanapenda kupata masomo haya kwa njia ya vitabu, ninavyo vitabu maalum ambavyo nimeviandalia masomo haya, tayari nimeshavikamilisha. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana katika skrini yako hapo, kisha nikakutumia kitabu unachokihitaji. Katika ulimwengu wa tiba za mitishamba ninacho kitabu namba 1 kinachoitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na kishirikina. Kitabu hichi namba 1 kinauzwa shilingi 7,000. Lakini vile vile kipo kitabu kingine kina namba 2 ya hicho kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, chenyewe kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo unaweza ukajipatia darasa zote hizi unazoziona katika chaneli hii ambazo zimekusanywa kwa uzuri zaidi, ukazipata mikononi mwako na wewe ukaendelea kujifundisha na kufundisha familia. Lakini vile vile katika ulimwengu wa tiba kupitia Qur'ani, kitabu cha Qur'ani kitukufu, ninacho kitabu maarufu sana ambacho kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hichi, ndani ya kitabu hicho kina dua zaidi ya 150 ambazo nimeeleza matatizo mbalimbali na namna ya kupambana na majini, mashetani, uchawi, ushirikina, kuleta mivuto, kufungua vifungo mbalimbali vya mwili, vya kifedha, vya kukosa kazi na vifungo vingine vingi na matatizo mengi tumeelekeza ndani ya vitabu hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajipatia vitabu hivi kwa njia soft copy ukiwa nchi yoyote duniani. Kikubwa tu uwe na WhatsApp au email yako. Ukishafanya malipo moja kwa moja unatumiwa vitabu hivyo. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi katika namba hizo zote zinapatikana WhatsApp, kisha nikakutumia vitabu hivyo. Inshallah twende kwenye somo. Miongoni mwa faida za mti huu bwana, mbali na kwamba una majina mengi, lakini ndio hivyo hivyo ni mti mmoja maarufu kama nilivyosema, na majina yake ni mengi. Lakini pia nyumbani kwenu au huko unakoishi yawezekana mkawa mnauita majina tofauti na haya niliyoyataja hapa, kwamba mvunja kesi, mkata kesi, mvuma nyuki, mvunja hukumu na majina mengine. Unaweza ukawa unaufahamu kwa jina lingine. Kwa hiyo ni huo huo, kikubwa tu uhakiki kwamba huo niliyokuwekea kwenye picha hapo ndio huo unaufahamu au kuna utofauti. Kwa kama ni huo huo, basi wewe dili na huo na matokeo utayapata kama haya ninayokuambia. Faida yake ya kwanza ni mtu kupata mvuto wa kupendwa katika mahusiano au kupendwa katika kazi zake au katika jamii. Anahitaji kuwa na mvuto huo. Anafanyeje ili kupata mvuto huo? Basi kupitia mti huu utachukua maua ya mti huo, kisha utayasaga au utayanika, kisha utayasaga upate ule unga wake. Sasa huo unga utakuwa unachanganya katika mafuta ya mdalasini. Kuna mafuta maalum yanaitwa mafuta ya mdalasini. Tumezoea kupata ule unga wa mdalasini, lakini mdalasini huo unakamuliwa na mafuta. Kwa hiyo utatafuta mafuta ya mdalasini, kisha utatumia kujipakaa mwili mzima asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa manuizi. Kwamba nahitaji niwe na mvuto katika mahusiano yangu, nahitaji niwe na mvuto katika mapenzi, katika jamii au katika kazi zangu, na utashangaa utapendwa sana. Kwa wale watu wa Zanzibar hii siri wanaifahamu. Wanawake wengi wa kule visiwani wanautumia sana huu mmea kuwafanya wanawake zao wapendeze, wapendeke na wanaonekana wana mivuto mikubwa kuliko maeneo mengine, lakini siri kubwa iko katika mti huu. Huu mti Zanzibar unapatikana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mti huu pia kwa wale wanaofahamu kuutumia wanautumia zaidi katika visiwa hivyo vya Zanzibar, lakini hata maeneo mengine kwa wale wanaofahamu. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo na ukajaliwa kupata mvuto wa hali ya juu. Lakini pia mti huu una uwezo wa kukufanya ukawa ni mwenye kupandishwa cheo kazini na kuthaminiwa. Tunaamini kuna watu wengi wanatamani kupanda vyeo kutoka ngazi moja kwenda nyingine, lakini hali inakuwa mbaya. Kakaa miaka mingi sehemu fulani hapati cheo wala hathaminiwi, anaonekana ni mtu wa kawaida kama jinsi anavyoonekana kila siku. Lakini kupitia mti huu una uwezo wa kuyafanya hayo na ukapata nafasi nzuri katika kazi zako. Unafanyeje? Utachuma maua ya mti huo, kisha utayaanika, alafu baada ya kuyaanika utasaga upate unga. Ule unga utachanganya na mafuta ya nazi ya mdondo.
Nazi ya mdondo ni nazi iliyoanguka yenyewe, imetoka juu ya mti yenyewe ikadondoka yenyewe. Ukiipata ile nazi unaweza ukaikamua mafuta au ukaikuna ukapata vile vinani nani vyake, vile vinazi nazi vyake. Sasa vile vinazi unaweza ukachanganya na huu unga, alafu ukawa unajisugulia mwili mzima kwa manuizi ya kupanda cheo kazini au ya kuthaminiwa kazini au sehemu yote umeikusudia unajisugulia. Kama utapata mafuta ukaweza kuikamua mafuta yake ile nazi, unayakamua yale au unayakuna yale manazi, afu unaweka kwenye sufuria unachemsha. Kishachemka yale huwa yanavuja mafuta. Sasa yale mafuta pia unaweza ukatumia kuchanganya na unga huu. Unapaka kwa manuizo au unaitengeneza dawa hiyo kwa manuizo yako. Inshallah biidhnillah utaanza kuona maajabu, utathaminiwa kazini, lakini pia unaweza ukapandishwa pia cheo. Hii ni miongoni mwa faida za mti huu wa mvuma nyuki, mkata kesi au mvunja hukumu au mvunja jabari. Yote hayo ni majina yake. Lakini pia bana, mti huu una uwezo wa kumfanya mtu akapata mvuto wa mwili na kukubalika katika jamii. Hii ni njia nyingine tofauti na ile njia niliyokuelekeza mara ya kwanza. Njia hii sasa, ukitaka kutumia njia nyingine ya kupata mvuto na kukubalika katika jamii, utachukua mizizi za mti huo kisha unaenda nazo ukazisugue katika jabari, na hapa ndipo ukapatikana jina lile la mvunja jabari. Unakwenda unasugulia zile miti, zile mizizi kwenye jabari, unasugua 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 mpaka utatoka ule unga. Ule unga unaotokana na msuguano baina ya ile mizizi na yale mawe. Basi utauchukua ule unga utatumia kujipakaa, utakuwa unajipakaa, unaweza kuchanganya na mafuta yako, unajipakaa usoni na mikononi. Hii ina uwezo wa kukufanya ukapata tena mvuto wa mwili na kukubalika katika jamii. Lakini faida nyingine ya mti huu bwana, ina uwezo wa kukufanya ukatibu lile tatizo la vitu kutembea mwilini. Hii tatizo la vitu kutembea mwilini ni tatizo la majini. Unakuta umetupiwa ule uchawi wa kijini. Sasa jini huwa ana uwezo wa kutembea hata kwenye mishipa ya damu, anatoka huku anaingia huku, anaingilia kwa huku, anaenda kwa huku. Kwa hii inapelekeaga mtu anaanza kuhisi kwamba kwenye mwili wake kuna vitu vinamtembea. Anaweza akahisi labda ni mdudu anamtembea, akijipangusa hivi ule mdudu haonekani, hususan nyuma ya mgongo au sehemu yoyote. Kwa hii inakuwa ni majini wanakuwa wameshakutumia, wanaokusumbua katika mwili wako. Na hawa wana madhara mengi, wana uwezo wa kukuzuru kwa njia yoyote wanaoitaka wao, kukutia maradhi au maumivu mbalimbali katika viungo vyako. Sasa ili kulitibu tatizo hilo au kulikomesha, utachukua mizizi za mti huu wa mvuma nyuki au mkata kesi au mvunja hukumu, unachukua mizizi zake kisha unazichemsha. Alafu huyo mtu mwenye ana tatizo la kutembewa na vitu mwilini atatumia kunywa maji hayo yaliyochemshwa kutokana na mizizi hizo kikombe kimoja asubuhi na kikombe kimoja jioni. Afanye hivyo kwa muda wa siku 7 au zaidi, inshallah tatizo hilo litatoweka kabisa. Hizi ni miongoni mwa faida zinazopatikana kwa kupitia mti huu. Lakini vile vile faida nyingine ya mti huu bwana, ina uwezo wa kumfanya mtu akaweza kuzima kesi inayomsumbua. Na hii inazimika ni mara moja tu. Yaani unafanya mara moja na inakwenda kuzima kesi. Na hii hata kama una tatizo, kwa mfano kwa wale watoto wadogo wadogo, una tatizo nyumbani kwenu. Sema tu bahati mbaya hizi video hazionekani na watu watoto. Hizi watu wadogo hawazioni, hususan wale watoto wa kuanzia miaka mingapi, 7, 8, 10, 12 hawazioni hizi. Sasa kwa wale ambao kwa mfano kama ni mtoto mdogo akaenda akachukua kwa utaratibu huu nilioelekeza, au akaenda akachukua tu yale maua akafinyanga finyanga alafu akayasemelea venye anataka yeye, akiwa amekusudia kwamba asifike nyumbani akachapwa, hawezi kupigwa. Hata kama ni shuleni mwanafunzi ameweza kuupata mti huu akachukua maua yake akafinyafinya akasemelea akaweka kwenye mkoba wake, akienda kule nyumbani kule shuleni hawezi kuchapwa hata kama ana makosa. Sasa hii katika issue ya kuzima kesi, utaenda katika mti huo kisha utatia manuizi ya kwamba unahitaji kuchukua, lakini lengo lako ni kwamba ukakuzimie kesi au kazime kesi inayokusumbua. Kisha baada ya kutiania utachukua majani yake. Yale majani utaenda ukayapondeponde huko nyumbani kwenu, Kisha utayatia na maji ndani yake. Alafu maji hayo utatumia kwa kuoga. Unaoga tu kipindi ile siku unakwenda kwenye kesi, unaoga asubuhi kwa manuizo, kisha unakwenda kwenye kesi hiyo. Lakini vile vile unaweza ukachukua na kijiti cha mzizi cha huo mti ukaenda nacho ukiwa unakitafuna huku unafanya manuizo yako, kwamba yale utakayoyaongea ndio yaonekane ya kweli na namna kama hivyo, na usipingwe. Basi inshallah ukifika kwenye kesi utashangaa utakachokizungumza ndicho kitakachokubalika. Lakini unaweza ukafika kule ukasikia kesi imeahirishwa, bwana wewe yule mnayefanya naye kesi amesema hana mpango wa kuendelea na kesi hiyo. Kwa hii inazima kesi moja kwa moja bila utata. Ni dawa moja nyepesi sana na ni dawa moja ya ajabu ambayo inaweza ikafanya mambo makubwa mpaka mtu akashangaa. Lakini vile vile mti huu bwana una uwezo wa kumfanya mtu akaweza kupata kuweka kinga ya eneo la nyumba yake au shamba lake au eneo la biashara. Mti huu pia ni kinga nzuri. Ukitaka kuitumia kinga au kutengeneza kinga kupitia mti huu, unachokifanya utachukua vijiti vya mti huo, ila sana hapo unatakiwa utafute mti uliokomaa kidogo. Basi utakatakata vijiti vyenye idadi ya 35. Vile vijiti utavichonga mithili ya peni, yani upande mmoja viwe na chongo mithili ya peni au sindano vile. Kisha vile vijiti utavigawa katika mafungu matano ambavyo vitakuwa ni vijiti 7 7. Ina maana 7 mara 5 utapata 35. Kisha vile vijiti utavifunga kwa uzi aina tatu. Utaanza kufunga uzi mweusi, utafunga uzi mweupe katikati, kisha utafunga uzi mwekundu juu kule kuna kuelekea chongo kule. Vijiti hivyo vitakuwa vina mafungu matano. Kwa fungu la kwanza utaliweka katika pembe moja ya eneo lako au la nyumba yako. Utafanya hivyo katika pembe zote, alafu fungu moja litakalokuwa vibaki ni vijiti 7 utakwenda kulifukia katika eneo la katikati ya eneo la nyumba yako au la uwanja wako unaotaka kuweka kinga hiyo kwa manuizi. Lakini wakati wa kuweka unatakiwa vile vichongo viwe vinatazama juu, visitazame chini. Yaani vinatazama juu. Hakika eneo hilo lililowekwa vijiti hivi hakuna mwanga, hakuna mchawi anayeweza kuja kuchezea eneo hilo kichawi. Na hizi ni miongoni mwa miti maarufu sana ya kuweka kinga. Kuna miti mingine ya kuweka kinga, kwa mfano kama kuna mbaazi, kuna mti wa nini, mti wa mnyonyo unatumika sana kwenye kuweka kinga. Kuna mti wa mlimao unatumika sana kuweka kinga. Kwa wale waliopata vitabu vyangu hivi vya tiba wameshajifunza kitu kama hichi. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa miti nzuri sana katika kuweka kinga. Wewe fanya tu hivi alafu utaona maajabu yake. Wala useme she, mbona ni kazi ndogo. Kazi kweli ndogo, lakini wewe hii ni elimu tayari umeshaipata. Lakini kuna wengine kumbuka wanateseka, kuna watu hawalali usiku kucha, wanachezewa, wanawangiwa, wanakanyagwa kanyagwa, wanalimishwa, wanafanyishwa kazi mbalimbali za kichawi, hawalali watu usiku, wanalala wamechoka, asubuhi wakiamka ni hali mbaya. Wewe umejua, fanya haya kupunguza zile nini kazi za kuchezewa. Kwa hiyo mwanga akija kuchezea ile eneo anakuta liko vizuri, anarudi. Kwa hiyo ndio unasalimika na maisha mengine yanafanyaje, yanaendelea. Kwa hiyo hii ni kinga miongoni mwa kinga nzuri sana zinazoweza kukusaidia katika kuilinda nyumba yako au sehemu yako ya biashara au eneo lako la kazi. Lakini pia faida nyingine mbali na hiyo ni unaweza kuita wateja katika biashara kupitia mti huu. Kumbuka mti huu pale utakapoukuta unakuwa unatembelewa na wadudu wengi sana, hususan nyuki. Ndio maana ukaitwa mvuma nyuki. Sasa vile ambavyo nyuki zinaupendelea kufuata huu mti, ndivyo na wewe wateja wanaweza kukuijia katika biashara au sehemu ya shughuli yako ukiutumia kwa njia hii ninayokuelekeza. Sasa unatumia kwa njia gani? Unachukua maua ya mti huo pamoja na majani yake, kisha utayaanika au utaenda kutayasaga au utayatwanga twanga, utayaanika, utapata ule unga. Sasa huo unga utatumia kuchoma katika sehemu hiyo ya biashara yako kwa manuizo maalum, kwamba nahitaji kuita wateja katika biashara yangu. Wateja wanijie kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kama vile nyuki wanavyofuata mti huu kutoka maeneo mbalimbali. Vile wanavyofuata wadudu na nyuki, basi na mimi nahitaji wateja wanijie kutoka maeneo tofauti tofauti, maeneo ya karibu, maeneo ya mbali katika biashara yangu.
Sasa katika utaratibu wa kuchoma, utachoma asubuhi na jioni. Pale unapofungua unachukua kitezo chako au kifuu cha nazi, unatia moto, unachoma. Na haina harufu hii dawa, haina harufu sana. Unaweza ukachanganya labda na udi wako, labda sandalwood au udi marashi au udi rose, ule udi wenye harufu nzuri nzuri. Na wenyewe unamixia mle, unachanganya, unachoma katika nani kwa manuizi, lakini unachoma asubuhi alafu unakuja kuchoma na jioni. Na wakati wa kuchoma pale utakapokuwa unachoma kwa manuizi, unageuka kule ambako jua linakotokea kama ni asubuhi, na kama ni jioni unageukia ule upande ambao jua linakozamia. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kuchoma, na unaweza ukafanya ndani ya siku 3 mpaka siku 7 afu ukaachana na hiyo dawa. Au unaweza ukaitumia kipindi chochote unachokihitaji. Maana unaweza ukachoma wiki ya kwanza, ukaona mambo yamekaa vizuri, ukaenda nayo, ukaenda nayo, ukaachana nayo. Baada ya muda ukiona tena mambo yamekaa vibaya, unaanza na kuchoma. Kwa hiyo unaweza ukaitumia muda wowote na wakati wowote, haina limit kwamba uitumie muda gani na uache nayo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia baada ya muda, ukiona mambo yako vizuri, unaweza ukaachana nayo. Inshallah hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana kupitia mti huu, lakini tutaendelea sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya kwanza ya faida za mti wa mvuma nyuki, mvunja kesi, mvunja jabari au mvunja hukumu. Lakini tutaendelea sehemu ya pili kuangalia baadhi ya faida. Kwa mfano, kuna kumvuta mtu au kumshawishi mpenzi, mme. Unataka mtu fulani avutiwe na wewe, akutafute mwenyewe, umeshamfuatilia sana, labda ni mwanamke au ni mwanaume, anakukataa, unafanyeje? Kupitia mti huu tutajifundisha sehemu ya pili. Lakini mtu kukubalika maneno yake anayozungumza, au anawezaje kulipwa deni kwa njia rahisi kupitia mti huu tutaangalia. Lakini vile vile tutaangalia namna gani ya kuweza kufahamu jambo lako kupitia ndoto, kupitia mti huu huu. Vile vile kuna kufanya kuleta maelewano baina ya wanandoa. Kama ndoa imekwenda vibaya, watu hawaelewani, tunaweza tukafanyeje ili kuweza kupata maelewano. Kwa hiyo yote tutajifundisha sehemu ya pili, usikose. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo kama ndo mara yako ya kwanza kuitazama video hii, basi nakusihi usubscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe mwanafamilia, lakini vile vile upate darasa na masomo mapya kila ninapotoa masomo yangu, basi unakuwa wa kwanza kuyapata na unajulishwa kwa ujumbe maalum. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashiri. Unaweza ukapata masomo haya yote katika mkusanyiko wa vitabu vyangu. Nimeandaa vitabu maalum ambavyo vinaweza vikakusaidia. Kipo kitabu cha mitishamba namba 1 na namba 2. Hivi vyote vimezungumzia maajabu mbalimbali ya miti mbalimbali ambayo tunaishi nayo karibu na jamii na mbali. Lakini sehemu kubwa tumegusa zile miti ambazo tunaishi nazo karibu, lakini ni miti ambayo ukijua kuitumia inafanya kazi vizuri na inaweza ikakufanyia mambo makubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana nami kupitia namba hizo zinazoonekana katika skrini yako hapo chini, ukaweza kuvipata vitabu hivyo. Lakini pia kwa wale wapenzi wa dua, kuna kitabu maalum ambacho nimekiandaa kwa ajili ya kukurahisishia wewe usome dua gani kwa tatizo gani au kwa haja gani. Zaidi ya dua 150 nimezielekeza katika kitabu hicho. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba hizo hizo zinazoonekana katika skrini yako WhatsApp, unanitumia ujumbe WhatsApp au unanipigia simu moja kwa moja. Kisha ukishafanya malipo ya vitabu hivyo, basi mimi nitakutumia ndani ya dakika 30 tu vitabu hivyo utakuwa umevipata. Inshallah tukutane sehemu ya pili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.